Suma JKT tunawaletea bilioni 3, si ndio katibu mkuu eh? Bilioni 3, tuanze kule nyuma, spidi iongezwe, tumalize lile jengo la mama na mtoto, ili mama na mtoto wasihangaike tena kurundikana pale chini manispaa, waje hapa mkoani. Katavi oye! Dr. Samia oye! Hizi bilioni 2.7 na hizi bilioni 3 ambazo zinakuja wakati wowote ni pesa ambayo rais wetu ameshaamua kuidhinisha ije Mpanda ikamilishe jengo hili ili huduma hapa itolewe. Nafurahi sana kuwaambia maamuzi ya serikali yenu chini ya Dr. Samia ya kila mkoa utengeneze gesi. Gesi hii nyie mnakumbuka wakati wa corona wagonjwa wetu wengi walipoteza maisha kwa kukosa gesi ya kumsaidia kupumua. Wagonjwa aina hii leo Mpanda hatutakuwa na shida. Kuna chumba kiko kule pembeni kule, kile ni kiwanda cha kutengeneza aina hiyo ya gesi ya mgonjwa anayehitaji kupumua ili kumsaidia kupumua. Gesi hiyo inatengenezwa hapa hapa Mpanda. Tumepata x-ray mpya hapa ndani, tuna CT scan hapa. Hakuna safari tena za kwenda Dodoma na Dar es Salaam au Mbeya kwa matibabu. Sasa unatembea kwa mguu tu mpaka hapa, unakuja kwa bajaji tu mpaka hapa. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Katavi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lazima tusherekee haya, na tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kumalizia hiyo asilimia 8. Tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kwa ajili ya hizo asilimia 8. Hizo asilimia 8 sehemu kubwa umeme ndio huo unaomuuliza huyu, na nimesema mkandarasi pesa yake ipo, asitucheleweshe. Mimi nikiondoka hapa aingie kazini ili umeme uingie. Nataka niwaambie hakutakuwa na msongamano wa wagonjwa tena mkoani Katavi, kwa sababu kila wilaya ina hospitali. Hapa manispaa kuna hospitali ile inalaza wagonjwa 140, hii hapa 170. Jumla ngapi hiyo? Kama sio 300 plus. Hiyo ndio faida ya kuwa na viongozi wenu kama Dr. Samia mwenye mipango, anaijua matatizo ya wananchi na kwenda kuhudumia wananchi. Mama Samia oye! Kwa hiyo mganga mkuu, wewe na timu yako ya madaktari niliwakuta hapa, endeleeni kufanya kazi.